Ninyi ni mashuhuda. Mikutano yote tunaita viongozi hapa Dodoma, viongozi hawa watakaa kwenye mahoteli, viongozi hawa watakaa kwenye maeneo ya wageni. Na akasema siku ya jana, juzi na siku nyuma ya juzi, hawa viongozi wako Dodoma hapa, wameitwa na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni uongo, ni uzushi, ni uzandiki, ni fitina ya hali ya juu yenye lengo la kuupotosha umma, lenye lengo la kufitinisha watumishi wa serikali wenye dhamana ya kusimamia uchaguzi chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Rai yetu serikali, hasa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kulitolea jambo hili maelezo bayana ili uongo ukaondoke na ukweli ukasemwe. Lakini kipindi hiki nyinyi mnafahamu tupo katikati ya uchaguzi, na saizi tunavyozungumza matangazo ya kupata wasimamizi wa vituo vya kupiga kura na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wanapeleka maombi yao kwa wasimamizi wakuu wa uchaguzi katika ngazi ya majimbo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa hivi tunavyozungumza wanaendelea na mchakato huo, na wahusika wakuu ni wakurugenzi wa halmashauri, hawa maafisa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huyu mtu anasimama hadharani, yuko pale Musoma, anasema hawa watu wako Dodoma. Sina hakika anaposema uongo wa wazi hadharani, na bahati nzuri ni mitandao ya kijamii, ni vyombo vya habari, vyote vinafuatilia. Haoni aibu wala haya kuusema uongo wa wazi hadharani. Mimi simshangai, ni huyu alisema wa viongozi wote wameokotwa majalalani, ni huyu alisema viongozi na Watanzania wote ikiwemo majaji wa mahakama zetu hawajui Kiingereza. Simshangai leo anaongeza jambo la uongo wa wazi. Maana yake wale anaosema nao Watanzania hawaheshimu. Watu unaowaomba dhamana unatakiwa useme nao kwa unyenyekevu na kwa kweli. Kwa ningetaka kutoa rai kwa Watanzania, tumpuuze mgombea wa chama cha Mbowe. Tumpuuze. Hii si mara ya kwanza nasema kauli za uongo na za uchochezi. Tumpuuze. Hii si mara ya kwanza amewashusha utu wa Tanzania. Tumpuuze. Ameendelea kutweza utu wa wananchi wa mikoa mbalimbali. Maendeleo yanapelekwa kwenye maeneo hayo, anabeza kana kwamba watu wale hawastahili. Tumpuuze na tumkatae. Ameendelea kubeza kazi ambayo tunaifanya vizuri ya miundombinu inayonufaisha na kuleta ustawi wa watu wetu. Tumpuuze. Nikitumia lugha ya kisiasa tu, huyu ni mtu laghai wa kisiasa aliyejawa na hadaa na anajua hana cha kupoteza. Napata habari hata watoto wake yawezekana wana uraia wa nchi nyingine. Yeye mwenyewe tunazo habari tayari hata uraia ashapata kwenye nchi fulani. Hana cha kupoteza. Ndio maana kila siku ukimsikiliza mahubiri yake ya kisiasa, ukiacha chuki, ni kuhamasisha umma kuleta vurugu. Mimi sina maisha mengine nchi ya hii nchi inaitwa Tanzania, na ni Watanzania wengi, wajasiriamali wadogo wadogo, mama lishe, vijana wanaopambana kuweka maisha yao sawa sawa, wazee, watoto wetu wanapata elimu bure, hawana maisha sehemu nyingine isipokuwa Tanzania. Sheria ya uchaguzi iko bayana. Sheria ya uchaguzi inasema tukishapiga kura tunakwenda nyumbani, kwa sababu utaratibu umewekwa, kila chama kina wakala wake pale. Lakini yeye ukimsikia tangu mwanzo na wenzake kwenye chama chao cha Mbowe wanasisitiza kwamba ukipiga kura baki hapo hapo, Sasa nauliza, CCM wapige kura wabaki hapo hapo, chama cha Kabwe wapige kura wabaki hapo hapo, chama cha Profesa Lipumba wabaki hapo hapo, TLP wabaki, DP wabaki. Tutakuwa tuna utaratibu hapo? Tutakuwa tuna utulivu wa kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa huru na wa amani? Kama hawawaamini mawakala wao, hiyo dhambi ya nani? Kwa nini uzembe wao uingize kwenye kuleta tafurani kwa sisi wengine tusiohusika? Kwa hiyo sisi watu wa CCM twende nyumbani, ila wao peke yao wabaki kwenye vituo. Unapata picha gani? Wanataka kufanya nini kwenye uchaguzi huu? Na huo ndio umekuwa ujumbe wao. Na jana yuko Msoma anasema, yani iwe isiwe vyovyote itakavyokuwa. Sasa uchaguzi huu sio iwe isiwe vyovyote itakavyokuwa. Hapana, uchaguzi huu unaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya nchi, sheria za uchaguzi, kanuni zake, maadili ya vyama, serikali na tume ndani. Na sisi wote tumeshiriki, ikiwemo chama cha Mbowe. Tumeridhia na kuweka saini mbele yenu waandishi wa habari. Kwa nini tunapofika kwenye mchakato wa uchaguzi wenzetu wanaanza kuzungumza vurugu? Leo ni siku 30 kabla ya kwenda kupiga kura, wenzetu wameshaanza kuzungumza kuhusu vurugu na kutoa maneno ya uongo. Nasisitiza Watanzania wawe macho na watu wa aina hii. Lakini jambo la pili ningependa kulisema ambalo linahuzunisha zaidi, na sisi Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli tumeumizwa sana. Tarehe 21 kijana wa Chama cha Mapinduzi Comrade Mlelwa, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Senate ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Iringa, kijana huyu Comrade Mlelwa kwao mkoa wa Njombe, kwenye mapumziko yake ya shule chuo kikuu amekwenda Njombe kushiriki kwenye kampeni. Amepiga kampeni nzuri sana mkoa wa Njombe. Msomi yule ni kiongozi wetu kwenye umoja wa vijana, anapikwa, ameiva vizuri, anawaongoza vijana wenzake wa chuo kikuu, msomi mzuri kabisa. Kule wamemuelewa vizuri, ikiwemo wagombea wa vyama vya upinzani na hasa chama cha Mbowe. Tunazo taarifa madiwani pale Njombe walishasema sisi kama mtindo wenyewe ndio huu, tunaondoka, hawatashiriki hata uchaguzi. Siku kabla ya tarehe 21, na ninasema hili kwa unyenyekevu mkubwa, tumefuatilia jambo hili kwa uchungu mkubwa. Ushahidi jeshi la polisi, sisi Chama cha Mapinduzi tumefuatilia na tunatoa rai, jeshi la polisi tafadhali. Wakati mwingine upelelezi unachukua muda bila sababu ya msingi. Kipindi hiki ukweli unajulikana. Hatuko tayari kufanya siasa katika nchi hii tunamwaga damu na kupoteza maisha ya Watanzania, akiwemo kijana huyu mdogo kabisa. Tunazo taarifa chama cha upinzani, na tunataka jeshi la polisi tafadhali sana, ukweli unafahamika. Teknolojia katika nchi yetu na jeshi la polisi iko vizuri, na sisi tunafahamu watu viongozi wa chama cha upinzani, sitaki kusema ili nisiingilie upelelezi wa polisi, wamefanya mawasiliano na huyu kijana, wameomba kukutana naye, wakamteka, wamepotea naye. Tumekuja kukuta mwili wa kijana huyu eneo la Kibena Bwawani, amepigwa, ameumizwa, amepoteza maisha yake.
Tunafahamu jeshi la polisi limefanya kazi nzuri kwa sababu ushahidi uko, wamekamatwa watu. Tafadhali upelelezi ukamilike. Watanzania wanatakiwa wajue ukweli, kwa sababu wakati mwingine sisi tunakaa kimya kwa sababu chama kiongozi. Imetosha. Upelelezi ukamilike na hatua kali za mfano zichukuliwe. Huwezi kuwa na chama mbinu zako mauaji. Huwezi kuwa na chama unateka watu. Tunakaa kimya, imetosha. Kijana huyu alikuwa na ndoto yake amalize chuo kikuu. Huwezi jua Mungu amempangia nini, angekuwa kiongozi katika nchi yetu, mtendaji mzuri wa chama na serikali. Maisha yake yamekatizwa, na waliofanya ni hawa hawa wanahubiri kwamba mpaka kieleweke, kufa na kupona. Hawa hawa wanasema uongo. Sasa wamepatikana Njombe hapo. Kwa tafadhali mimi natoa rai kwa uongozi wa jeshi la polisi, hili jambo wamepatikana na tunafuatilia kwa ukaribu sana. Ni maisha gani haya? Lakini haijaishia hapo. Kumekuwa kuna matukio ya kutengeneza, ushahidi upo, wahusika wamekamatwa, zinachoma ofisi za chama cha Mbowe kudhani utafitinisha umma na chama hiki cha Mapinduzi na serikali yake. Michezo ya kujipiga mtama mwenyewe. Tafadhali malizeni upelelezi kwa haraka, Watanzania wajue vitendo hivi vya kihuni ni nyenzo. Shetani sifa zake kubwa tatu: uongo, kuua na kuharibu. Na hawa chama cha Mbowe zote wanazo: uongo, kuharibu. Ofisi zao zinachomwa moto, baadaye inajulikana wamechoma wenyewe na ushahidi upo. Tatu, kuua. Chonde chonde jeshi la polisi, tunatambua na kuthamini kazi nzuri mnafanya. Tusicheleweshe ukweli, watu wajue hawa watu ni watu wa namna gani, na hawajaanza leo kutoa kauli hizi za kufitinisha taifa na kuvuruga nchi hii. Enough is enough, imetosha. Jeshi la polisi mnafahamu, ukienda Zanzibar mchezo ni ule ule. Bwana Madevu, mgombea wa chama cha Kabwe Zanzibar, yule bwana mzee Madevu iko hadharani, anasema, anawaambia wanachama wa chama chake cha Kabwe wachukue mapanga, wachukue mundu, wachukue mawe. Siku chache mbele, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wengine wanapigwa mapanga msikitini na wanakamatwa, wapo. Hasa hii ni nchi gani tunataka kupeleka? Sisi Chama cha Mapinduzi hatuko tayari, hatupendi kuchukua sheria mkononi. Sio mtindo wetu, sio utamaduni wetu, sio desturi yetu, wala sio maono ya viongozi wetu chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Sisi tunaamini katika katiba ya nchi hii, sheria tulizojiwekea, taratibu, kanuni na desturi nzuri. Tunalitaka jeshi la polisi, haki ya watu walioumizwa, haki ya watu waliopotezewa maisha, watu hawa hatua kali za kisheria zichukuliwe kwao, iwe mfano, lakini kubwa kuliko Watanzania wajue aina ya wapinzani tuliokuwa nao katika nchi hii. Hapa Jamhuri ya Muungano bara, chama hiki vurumai tupu kila siku, kauli za kichochezi. Zanzibar, chama cha Kabwe na babu Bwana Madevu, vurumai na kuweka kufitinisha umma. Wanajua watoto wao hawasomi shule hizi tunajenga, wanajua watoto wao hawaendi kwenye hospitali na vituo vya afya hivi tunajenga. Wanajua wana uraia mwingine, wanajua hapa tukivurugana hapa si kwao.
Hiyo nafasi hamtapata katika uchaguzi huu. Tumeamua kukaa kimya muda mrefu. Pale Songwe, mkoa wa Songwe, wako madiwani wametoka kwenye chama cha Mbowe wamehamia CCM. Ninyi ni wanahabari, mnajua madiwani kadhaa mazao yao shambani yamekatwa eka kwa eka. Mmoja mtu kiongozi hodari sana pale Momba, siasa ni hoja, amejenga hoja na wale wamechukizwa, amepigwa risasi yule diwani zinakaribia 30. Sisi hatutumii mambo haya kama mtaji wa kisiasa. Risasi karibu ya 30. Mungu bariki diwani yule, amesurvive. Mungu amelinda uhai wake. Sijui kwa nini tunadilidali, tunadilidali, tunadilidali. Watu wamekamatwa, ushahidi unaendelea kukusanya, umekaa vizuri. Sisi sio kama chama cha Mbowe. Mtu akiumia mnatembea naye kama nyenzo ya kampeni. Chama chetu msingi wake, sehemu ya imani ni utu. Sisi tunachotaka jeshi la polisi, tafadhali sana, haya matukio hayapasi kuendelea. Sasa wanasema huyu mgombea wa chama cha Mbowe, maana ndio mvurugaji mkuu. Oh, unajua uchaguzi usipokuwa huru na haki, unajua CCM mtapelekwa The Hague. The Hague, ile mahakama ile ya kimataifa The Hague. Mimi nataka kumtangazia, nadhani mtu wa mwanzo atapelekwa The Hague ni yeye, ambaye mpaka sasa hivi kwa kauli za vyombo vya habari na kila Mtanzania amemsikia anahamasisha vurugu kwenye nchi hii. Na nitawashangaa sana watu wa mahakama hizo za kimataifa kwa kutochukua hatua, lakini mimi sitasubiri mahakama ya kimataifa. Vitendo kama hivi si vya kupuuza. Maana hawa watu wamekuwa na mchezo, wanafanya vurugu ili wachukuliwe hatua wapate umaarufu. Waendelee kutafuta umaarufu, lakini sio katika gharama ya kuteteresha umoja wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar ikiwa sehemu yake. Hivi kwa mfano Bwana Madevu, Babu Madevu kule Zanzibar anayesema chukua mundu, chukua mapanga, chukua mawe, halafu baadaye watu wanapigwa mapanga msikitini na wanakamatwa watu wa chama chake wamefanya hivyo. Yule tunamsubiri aende The Hague. Isingalikuwa hekima, na wahakikishia watu wengine kwa mujibu wa sheria tu walipaswa tumalizane nao mapema kabisa. Lakini rai yangu naitoa kwa Watanzania, nchi hii nzuri, na tunawaambia hasa watu wa upinzani, usione vyaelea vimeundwa. Lugha yao ukiisikia ni lugha ya mawakala wenzao wengine ng'ambo, tunawafahamu. Wanasema hamna, lazima muingie mtaani. Tuingie mtaani, eh? Ina maana hii habari ya Libya watu hawafahamu. Nadhani Watanzania hawa wa kizazi hiki, vijana wengi wamekwenda shule. Unatuambia sisi tuache katiba na sheria tuingie barabarani kwa sababu wewe una uraia mwingine. Unajua hakunaga siri za mambo ya makaratasi ulimwenguni, kwa sababu watoto wako sio raia wa Tanzania, kwa sababu umeshahakikishiwa ukimaliza kazi utapewa taji huko ng'ambo kwa watu wanaokutuma na kukutumia. Sio kwa taifa hili la Tanzania. Mungu ametubariki, ametupatia amani na neema zote, na tumepata kiongozi ambaye si tu ana hofu ya Mungu, mwadilifu, mwaminifu na mnyenyekevu, lakini amejiinua na kuwa mtetezi wa wanyonge na rasilimali zote za nchi hii ya Tanzania. Tanzania inajua, Afrika inajua na ulimwengu unajua, si katika uongozi huu.
Tufanye demokrasia, uchaguzi wa vyama vingi, lakini si katika gharama ya kuteteresha taifa hili, tunu, zawadi kwa Afrika na dunia. Nashangaa sana, namsikia anaongea kila pahala. Rais Magufuli anasema nchi hii si masikini, nchi hii ni tajiri. Vitabu vya dini vinasema jinenee mema, jinenee mema. Na Rais Magufuli anajua dhahabu tunayo sisi, almasi tunayo sisi, tanzanite haiko kote duniani tunayo sisi, madini yote hata yale hayafahamiki tunayo sisi, manikel tunayo sisi, maurani tunayo sisi, kila aina ya madini sisi ni matajiri. Na akaonesha mfano. Huyu anakuja anatuhubiria kwamba sisi masikini. Rais Magufuli anasema sisi hatutahitaji misaada kutoka nje yenye kutweza utu wa taifa hili na watu wake. Huyu anasema tunahitaji misaada kutoka nje na hatuwezi kuendelea bila msaada kutoka nje. Unanielewa vizuri? Ni vizuri mkafahamu huu tofauti. Rais Magufuli anasema miradi mikubwa ya kubadilisha maisha ya Watanzania na ustawi wao ukawa bora na miundombinu mikubwa ya uchumi tutajenga kwa nguvu zetu wenyewe, kwa sababu itikadi ya taifa hili, ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni ujamaa na kujitegemea. Na amefanikiwa ndani ya miaka yake mitano, miradi yote mikubwa ya kimkakati tunajenga kwa fedha za ndani. Huyu anasema haiwezekani kuendelea isipokuwa tuombe pesa kutoka nje. Rais Magufuli anasema sisi sio masikini, sisi sio masikini, hii nchi ni tajiri. Na ndani ya miaka 5 yeye kama mkuu wa nchi, rais wetu na kiongozi wetu, amiri jeshi mkuu, ameinenea mema Tanzania, na Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Kabla ya miaka 5 kufika, Tanzania imetamkwa imevuka kutoka daraja la nchi masikini, tumeingia katika uchumi wa kati. Ndio tunaitafuta kule tunakotaka kufika. Huyu anatuambia sisi ni masikini, wale wanaamua hatima yetu. Huyu mgombea wa chama cha Mbowe. Unajua tangu alipoenda kutibiwa nje, ufahamu wake sijui nini kimetokea. Kila kitu wale wanaweza kuliko sisi. Si akagombee huko. Lakini kama unakuja kugombea kwa Watanzania, kumbuka wakati wewe hauko, sisi tumepambana hapa. Tumewekwa na miradi mikubwa imeandika historia na kuvunja rekodi. Unaposikia mtu anaitwa Kibaraka, Kibaraka, wakala wa mabeberu na ukoloni mamboleo, Kiingereza alisema si hatujui Kiingereza, anaitwa comprador, ndio huyu. Kauli zile si zake. Ndio maana kuna wazungu kadhaa wanazungumza maneno kama yeye. Nauliza, sisi wakati tunapambana hapa kuhakikisha vifo vya ndugu zetu watu wenye ulemavu wa ngozi, albinism, walikuwa wapi? Kimya. Sisi hapa wakati tunatetea uhuru na usalama wa taifa hili, Watanzania wenzetu wanapigwa risasi na kupotezea maisha yao, na walikuwa wanapigwa risasi watu wa aina tatu: viongozi wa Chama cha Mapinduzi, watendaji wa mitaa na vijiji, na watumishi wetu kwenye jeshi la polisi. Hawa hawakutoa kauli hata moja, hata moja, mpaka leo tunazungumza. Wote, chama cha Mbowe, chama cha Kabwe, hawakuwahi kutoa kauli. Leo wanatuambia sisi si kitu. Kitu ni wale watu wa nje wanaweza wakasema hela zenu mzuiliwe. Watanzania wanajua. Na mimi naendelea kutoa rai kwa Watanzania, tusimame imara. Tumepiga hatua. Tunajua Rais Magufuli tulikotoka naye, tunajua tulipofika hapa leo, na yeye mwenyewe amenisisitiza katika siku hizi 30 ni muhimu tuendelee kuyasema maono ya Chama cha Mapinduzi katika ilani hii, lakini yeye mwenyewe atatupeleka kuona tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Maono yake ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, kipenzi cha Watanzania. Sisi watu wa amani bwana. Unajua baraka moja watu wa amani wanayo, Hata ukisikia mkito limeanguka huko jiwe, huwa tunakimbia kwenda kuangalia, si ndio? Ndio Watanzania tulivyo. Lakini wale ambao Mungu ametubariki tumezunguka huko na huko, tumekaa Rwanda hapa na Kongo. Mimi nimepata bahati Kongo na Rwanda nimekuwepo. Kuna zile nchi ziko Croatia, Serbia, Herzegovina, kule mimi nimepita. Ukilia mkito huku watu wanaelekea huku. Lakini nyinyi mnafahamu hata kwenye kijiji au mjini hapo ukisikia ameonekana msukule, si tunakwenda kumtizama. Ehe, ni kweli. Hata kwenye siasa usishangae watu tunakwenda kutizama misukule ya kisiasa, ndio, wala usiwe na wasiwasi. Na mimi nashauri ukiona msukule katika nchi kama yetu ina amani, tunakwenda kumtizama, ndio huyu. Ala, nisikuwa najua kumbe wana mikono pia au wana miguu kwa mtindo huo. Kitu tunaendelea kumtegemea Mungu wetu wa mbinguni. Na ndio maana kwenye mikutano yetu ya Chama cha Mapinduzi tunasema sera, tunaweka maono ya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, tunaeleza sera za CCM katika ilani. Niendelee kusisitiza, itikadi yetu ni kujitegemea. Ndio maana bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere tunajenga kwa pesa ya ndani, ni heshima. Treni ya mwendo kasi, Standard Gauge Railway, asilimia kubwa ya pesa yake tunajenga kwa pesa zetu za ndani, ni heshima. Barabara tunazojenga tunajenga kwa fedha za ndani, ni heshima. Madaraja makubwa tunajenga, Kigongo Busisi, watu wa Sengerema wananielewa, tunajenga kwa fedha za ndani, ni heshima. Daraja kubwa la Tanzanite Dar es Salaam, pembeni ya daraja la Selander Bridge, tunajenga vile vile kwa fedha za ndani, ni heshima. Watoto wetu wa vyuo vikuu tunawapeleka shule kwa fedha za ndani, ni heshima. Tunajenga hospitali za wilaya, vituo vya afya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda. Tunaboresha vituo vyetu bobezi. Jakaya Kikwete pale Dar es Salaam, Chamoyo, hospitali ya taifa ya Muhimbili pale Bugando, tunapolipa watumishi wote na kuongeza vifaa tiba. Ni heshima. Sitaki kuisema nchi moja hapa wamejenga reli kwa mkopo, si mbali kutoka hapa kwetu, wamejenga kwa mkopo, na baada ya kukamilika ile reli itaendeshwa na aliyejenga kwa miaka zaidi ya 25, ndio atawarudishia. Na gharama ya reli ile wamejenga si mbali kutoka hapa, nchi moja jirani, gharama ya kujenga reli ile ni mara tatu zaidi ya gharama tunaitumia hapa Tanzania, chini ya ndugu yetu mwaminifu, mwadilifu, msimamizi wa rasilimali zetu za umma kwa wivu mkubwa, John Pombe Joseph Magufuli. Na tukiikamilisha hii reli tutaanza kuiendesha, itapeleka mizigo, itapeleka abiria, na pesa ni ya kwetu, hatumlipi mtu. Anakuja hapa mgombea wa chama cha Mbowe anasema tutaomba pesa kutoka nje, halafu madini tutaweka rehani. Unajua unapoweka madini rehani hutakiwi kuchimba wewe. Si umeweka bond madini, sasa unachimba vipi? Hawa Wamasai wote wanapata Tanzanite kule Mererani. Tukiweka bond madini kama wanavyosema chama cha Mbowe kwenye ilani yao, mpeche mpeche, mrenda mrenda, hizo matanzanite mayo watazipata wapi? Nasikia Ulanga huku tunapata madini makubwa yale wanasema, umejua precious stones, yani yale mawe yenye thamani kubwa wanapata kule. Tukiweka bondi kama anavyosema chama cha Mbowe na ilani yao, mpeche mpeche, mrenda mrenda, wale watapata wapi mawe hayo? Utapata wapi bilionea Laizer? Wapi utapata? Malaghai wakubwa hawa wa kisiasa wanataka kuuza nchi yetu. Sisi tushawastukia na tutabana mpaka kila aina ya kona kulinda maslahi mapana ya watu wetu wa Tanzania. Mwisho, ndugu wanahabari, huyu mtu ameendelea na uongo kila pahala, anaenda anashika uongo huu na tunaufafanua. Amekuwa akituhumu viongozi wetu, ametuhumu viongozi wetu kwenye mambo kadhaa, mojawapo ardhi. Uzuri ardhi haiko mbinguni, ardhi iko hapa hapa Tanzania. Na nitoe rai, watu wa maeneo husika wawe mstari wa mbele kuusema ukweli.
Katika historia ya taifa la Tanzania, kiongozi pekee ambaye amesikiliza kilio cha Watanzania inapokuja migogoro ya ardhi sio mwingine, weka unafiki pembeni, ni John Pombe Joseph Magufuli. Tangu kaingia madarakani amesikiliza kero hizi, akafanya uamuzi miaka 3 iliyopita. Ndani ya miaka 5 uamuzi kaufanya miaka 3 iliyopita. Kulikuwa kuna vijiji vinakaribia 1000, ardhi imejaa, maana watu wanazaliana, mifugo inaongezeka, kwa maeneo ya kuweka nyumba mpya hakuna, maeneo ya kulima hakuna, maeneo ya kufugia hakuna. Rais akaunda timu ya mawaziri kutoka maeneo tofauti tofauti, akafanya uamuzi kwamba najua nchi hii Mungu ameibariki, ina mapori, ina misitu, ina maeneo tengefu ambamo humu hawaruhusiwi watu kwenda. Lakini je, sisi ni nani tukalinde misitu peke yake na mapori peke yake na maeneo tengefu peke yake? Watanzania hawa wenye nchi yao ya Tanzania Mungu amewabariki, tukawaacha bila ardhi. Ninyi Watanzania na waandishi wa habari ni mashahidi. Timu ya mawaziri kiongozwa na waziri wa ardhi ndugu yetu Comrade William Vangimembe Lukuvi akafanya uamuzi ndugu Magufuli wa kuvipatia ardhi kwa kumega maeneo ya mapori, misitu na maeneo tengefu. Leo hii vijiji zaidi ya 920 wana ardhi ya kuweka makazi, wana ardhi ya kulima mashamba, wana ardhi ya mifugo kuchunga. Anatokea jamaa mmoja nyanga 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 nyanga. Bahati mbaya sana, ardhi ambayo Rais Magufuli ameifanyia uamuzi wakapewa Watanzania, tena wamepewa bure, ni zaidi ya ekari 900,000. Zaidi ya ekari 900,000 kote nchini Tanzania. Unaijua ekari? Wengi sisi mjini tunasemaga miguu 35 kwa 20 unapotafuta kiwanja. Ekari ni eneo kubwa sana, kubwa mno. Ekari 900,000 wamepewa Watanzania. Watu wa Morogoro ni mashahidi, watu wa Mbeya ni mashahidi alipotoa kauli. Unakuja unatafuta hoja mrenda mrenda hivi mpeche mpeche. Tafadhali bwana. Na sasa hivi sasa nishaika utaratibu. Sasa tutaanza kushughulika na mtu huyu kwa hoja. Akitia uongo tunatia ukweli, akitia uongo tunatia ukweli. Sasa itakuwa bampa tu bampa, na akizidi tutaeleza mambo yake. Sisi tunajua vitu vyake vingi. Leo nimewambia tu kwa sehemu. Sitaki kusema mambo mengi hapa leo, nasubiri siku zile 7 za mwisho za kuteremsha mabomu. Sitaki kusema kwamba yule si mwenzetu tena, kwa sababu unaona hata sera ambazo anatuletea huku, unaulizwa maswali, bwana, katika sera hii vipi? Unasema hii uhuru wa mtu binafsi, nitaieleza baadaye. Lakini tumesikitika pia, unakuwa kiongozi unatafuta dhamana ya urais kwenye nchi ya Tanzania, unawatamka hadharani marehemu, watu wametangulia mbele ya haki duniani kote. Hakuna utaratibu wa namna hii. Mtu akifariki, tafuta utaratibu mwingine rasmi wa kuzungumza mambo hayo. Lakini yeye anafukua marehemu wetu, anaanza kuwatandika hoja za uongo. Huyu ana utu. Unajua utu ni neno pana. Nafahamu chama cha Mbowe hata itikadi hawana. Chama chetu itikadi ni very clear, ujamaa na kujitegemea. Ukiwauliza hawa chama cha Mbowe eti itikadi yenu nini, utasikia katikati kushoto. Hivi unaweza kuelewa itikadi, nasema itikadi yenu nini, katikati kushoto. Kwetu sisi itikadi ni ujamaa na kujitegemea, na falsafa katika taifa hili ya elimu ni elimu ya kujitegemea. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niendelee kusisitiza mgombea ataanza safari kesho kuelekea Iringa. Tutakuwa na mkutano mkubwa pale Iringa, mkubwa sana. Na baada ya hapo kesho yake atasafiri tarehe 29 kwenda Mbeya, akisalimia njiani kupitia mkoa wa Njombe pale Makambako. Kisha tarehe ya 30 tutakuwa na mkutano mkubwa sana pale Mbeya. Niwakaribishe sana Watanzania wote wenye mapenzi mema na taifa letu la Tanzania na ambao wameshiriki kujenga Tanzania hii kwa haraka kuliko ambavyo tulitarajia, wakishirikiana bega kwa bega na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, wakajitokeze tukazungumze tulikotoka, tuliko na tunakokwenda, kwa namna ambavyo ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli anatuongoza katika maono yake, lakini tukizingatia ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, asanteni. Ninaomba kukaribisha maswali yasiyozidi matatu kama yapo. Karibu sana ndugu.
Asante, naitwa Hafidh Kido. Swali langu ni kuhusiana na hoja ambayo ulizungumza mwanzoni kuhusiana na zile taarifa ambazo umesema ni za uongo kwamba kuna maofisa ambao wamekuja Dodoma kwa ajili ya kuzungumza mipango, na ni hoja nzito kidogo kwa sababu hao maofisa wenyewe wanahusika kwa asilimia kubwa na masuala ya uchaguzi.
Ndio
Tunafahamu kila mchezo haukosi sheria na taratibu zake. NEC labda wana mpango gani labda kulifikisha hili katika ngazi husika?
ambacho sisi tumesema cha kwanza, kwa sababu huyu mtu amezungumza hadharani uongo huu. Unajua uongo ni jinai, eh? Uongo ni jinai na inathibitika wazi tu. Unamtamka mtu yuko pahala fulani wakati hayupo. Tusingependa wakurugenzi wajiingize kwenye hili. Tunawasihi, wale ni watu wetu muhimu sana wa Tume ya Uchaguzi, lakini tungependa uongozi wa Tume ya Uchaguzi ulieleze hili bayana, lakini kwa sababu wakurugenzi ni watumishi wa umma na mamlaka yao ya usimamizi kwa maana ya kazi ni Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tungefurahi sana na wao walieleze hili bayana ili Watanzania wajue, ili uongo huu uwekwe hadharani, tujue tunamgombea urais jitu muongo. Unajua nasema jitu muongo kwa sababu uongo unakwenda kama una element ya uibilisi ndani yake. Mtu muongo haoni haya kusema uongo hadharani. Kwa jibu langu ni kwa maana hiyo. Kwa kweli tunataka kusikia kauli ya polisi kwa vitendo ambavyo vinakuwa vinaendelea mpaka sasa hivi. Watanzania wanajengwa na sintofahamu, kumbe majambazi wa kisiasa wanajulikana, wanafanya vitendo hivi makusudi wao wenyewe. Tunataka jeshi la polisi na mimi wasipendi mara nyingi kueleza kwa msisitizo hivi, lakini kwa kweli Kamanda Sirro tunataka kauli. Hili jambo tumewakamata red handed la Njombe. Swali la pili.
Asante. Mimi naitwa Henry kutoka The Guardian.
Ndio.
Nataka la kwangu ni kama clarification tu, Bwana Kitaji, kwenye umesema, kama nimesikiza vizuri, tunaanza siku 30 za kampeni.
Ndio.
Nataka kujua umesema kwamba focus zaidi itakuwa kwenye vision na kama policies ambazo labda anataka kuzifanya ndani ya miaka 5 ijayo.
Ndio.
Nataka kujua kwamba zitakuwa zinatoka kwenye ilani ama tutapata extra labda na vingine ambavyo viko na nini.
Unajua kwa desturi tunaye mgombea ambaye amepewa heshima na Watanzania, alipewa dhamana hiyo mwaka 2015. Yeye mwenyewe ni mshika maono, tunatumia lugha hii ya Kiswahili, ni mshika maono. Alipewa ilani mwaka 2015. Unajua si dhambi kuitekeleza ilani zaidi ya ilivyoandikwa. Kwa mfano kuna mambo kwenye ilani ya 2015 2020 hayakuwemo kabisa, lakini yamefanyika. Sasa si dhambi. Sasa yale yanakuwa ni maono ya mshika maono kiongozi wetu. Kwa kipindi hiki mimi naweza kuambia kuna mambo mawili. Tunataka kwenye mikutano hii katika siku 30 zinazokuja, ndugu Magufuli atajikita katika, umejua, his visions for the country, maono yake kwa Tanzania ambayo Watanzania tumemwamini atupatie uongozi kuifika. Hiyo ya kwanza, maono yake kama kiongozi wetu. Na ninaposema maono ni sawasawa na tulipofika katika mwezi wa kwanza mwaka wa 5 wakati wa ugonjwa wa corona. Corona haikuwemo kwenye ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015 2020, lakini maono yake kama mtu, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli alijua kabisa hii corona kiboko yake Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa na anayeishi. Akasema tumuombe Mungu, tusikilize serikali, tuchape kazi. Leo hakuna mtu ana barakoa hapa. Leo tumefunga vituo vyote vya corona, vilikuwa karibu 70 na kitu, tumeshafunga, vilikuwa karibu 80, tushafunga karibia 70 na kitu, vimebaki viwili vitatu hivi. Kwa kweli isingelikuwa Rais Magufuli kuwa na maono ya kumtegemea Mungu katika jambo la corona, tungekuwa bado kwenye matatizo. Tunaona nchi nyingi kubwa bado zina matatizo, lakini sisi tunaendelea kupiga maombi, na nitoe rai kwa Watanzania wote kupiga maombi kwa Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa, ili balaa likaendelee kubaki nje ya mipaka ya taifa letu la Tanzania.
Na Mungu wetu ni mwaminifu na ametujibu mara nyingi. Kwa hiyo la kwanza ni maono, lakini la pili ni tumelugha ile ile, ni maono ya Chama cha Mapinduzi kisera. Hayo yako ndani ya ilani hii, na nimefafanua wakati mwingine, ilani hii ni kubwa kuliko ilani ya 2015 2020, na ni kubwa kwa sababu ya ile concern, ile hali ambayo Tanzania walikuwa nayo. Ninyi ni mashuhuda wakisema, jamani, sasa akimaliza huyu kweli itawezekana tena atakuja mwingine afanye kazi nzuri hivi? Kwa tukasema okay, tutabaki kwenye katiba. Rais Magufuli atagombea kwa unyenyekevu mwaka huu 2020. Tuna imani kubwa na Watanzania, ataendelea na muhula wake wa pili. Atakapomaliza hii ni kazi ya Magufuli na uongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama kuweka utaratibu wa baadaye. Lakini tumesema hivi, tusipuuze kauli hizi za Watanzania, genuine kauli, kauli za haki kabisa. Kwa tumesema yale mambo mengi huenda yangefanyika katika miaka 20, tumjazie huyu huyu anayemwamini John Pombe Joseph Magufuli, tumjazie humu, si wanamwamini sisi tunamwamini, tumwekee yote kwenye ilani hii, na ndio maana iko bulk, ni kubwa sana, ili ndani ya miaka yake mitano kwa kweli tunamuomba atuelewe, hakutakuwa na muda wa kutosha wa kulala wa ndugu Magufuli ili kuyakamilisha haya. Kwa katika siku hii 30 tutawaeleza namna ambavyo tutaibadilisha Dar es Salaam, tutawaeleza namna ambavyo tutaibadilisha Arusha, namna ambavyo tutaibadilisha Mwanza, namna ambavyo tutaibadilisha Geita, Pwani, Tanga, Arusha, Kilimanjaro, Dodoma. Hii ndani ya miaka mitatu iliyopita haikuwa Dodoma ya namna hii. Dar es Salaam pale mnafahamu flyover moja ya Mfugale na ile ya pale interchange ya Ubungo, tunatandika flyover nyingine Banda la Ngozi pale inapopita Kawawa na Nyerere Road, tunatandika pale flyover. Kwa hiyo utapita juu Tazara, utapita juu pale makutano ya Kawawa pamoja na Nyerere Road. Alafu tunakwenda pale Kamata tunatandika nyingine. Maeneo ya Moroko, Mwenge, tandika hizo flyover. Tunataka watu wasikutane barabarani, umenielewa? Kwa mtindo huo. Ziko pale Mbezi mwisho tumetandika nyingine inakamilika. Tunataka hizi bypass, barabara za lami tuzipeleke kila pahala, kwenye miji midogo na mikubwa, tandika lami za mjini, piga taa kila pahala. Umeme tushamaliza na bwawa la Mwalimu Nyerere linakuja, lakini kuna mabwawa mengine ya kufua umeme mengi tu yapo tayari kwenye mpango ule wa miaka mitano tunaendelea, ambao unaendelea. Tutakapomaliza tutaendelea na hii tulikuwa tushapanga kwa mwanzoni, na tunatandika umeme itakuwa kila pahala. Tumebakiza vijiji kama 2000 hivi hivi, 2000 ni kitu mrenda mrenda tu kwa ndugu Magufuli. Tunataka kila mtu awe na umeme, aamue mwenyewe tu kutumia sola. Kwa hayo tumeweka kwenye ilani. Lakini moja, tuna maono ya mgombea, halafu tuna maono ya chama ndani ya mwelekeo wa sera pamoja na ilani ya uchaguzi. Karibu sana ndugu.
Asante. Kwenye maelezo yako umesema kwenye awamu hii ya tatu mtaongeza injini mpya, kwa maana ya mtawatumia mawaziri wakuu wastaafu na makada mbalimbali.
Ndio.
Nataka nifahamu, je, hawa viongozi mtawagawaje katika mashambulizi?
Ndio. Unajua tuna viongozi wengi sana. Tuna viongozi wengi na tutakwenda maeneo tofauti tofauti. Tutatandaza vile kama ambavyo mgombea ana uelekeo fulani, mgombea mwenza anakwenda engo nyingine, mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa Comrade Majaliwa anakwenda upande mwingine, makada waandamizi mzee Pinda, umejua mzee Kikwete, umejua bado tutaongeza engine zingine, kina mzee Mwinyi unaweka pale. Unajua kuna makomrade waandamizi wengi, wote wale tutawasambaza. Lakini hapo ukishuka chini kwenye ngazi ya mikoa kuna wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kwenye wenye viti wetu wa chama wa mikoa, tunakwenda kwenye wilaya tuna wenye viti wetu wa wilaya, tuna wagombea ubunge wenyewe. Kuna makada ambao wako standby, na hawa wote ni injini na nondo tunaziteremsha katika hizi siku 30. Kwa countdown ya siku 30 itakuwa inashuka na engine za kutosha kwenda kupeleka habari njema kwa Watanzania. Lakini kwa upande wa pili wajiandae. Kisiasa tunakwenda kumaliza, kwa sababu mavitu yao mabaya tuliyokuwa nayo ni makubwa. Leo nimewaambieni hapa, na atoke mtu abishe mauaji ya Njombe, hili tumewapata, tumevumilia kusubiri subiri polisi ichelewe chelewe kufanya nini, kupeleleza. Hii ni red handed. Alafu ndio mjue hapa watu wasiojulikana. Sasa tutaanza kuwafanya moja moja bana, kapap tunachomoa, kapap tunaweka hapa. Mnaona huyu, mnaona Hizi lugha za mapanga na nini, kwa sababu lugha za mapanga, kupigana, unazisikia zinatoka kwa chama fulani hivi. Umenielewa? Kwenye Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar. Swali la mwisho. Sasa mbona mnanyosha watu wawili bana? Haya basi, karibu kwa ufupi.
Asante. Mimi nilikuwa na nyongeza hapo hapo kwa kaka. Naitwa Samson Mtalii.
Ndio.
Labda ongeza, tungeomba tutajie labda kina nani ambao ndio injini mpya ambazo zinaongeza nguvu.
Usiwe na wasiwasi, unajua ulio uchaguzi huu pia kisiasa ni mapambano kisiasa. Wenzetu wanataka mapambano ya kupigana ngumi. Mimi sina huu mpango wa namna hii, si mgombea wetu wala Chama cha Mapinduzi. Msio na wasiwasi. Wakati mwingine engine, tunapotambulisha engine, unajua ni vizuri ikaja kama vile surprise, umeona? Ila wajiandae kuumia kwa kweli kisiasa, wajiandae kuumia. Jambo la mwisho na kwa ufupi.
Naitwa Goodluck Msola, natoka EFM na TV.
Do, amekuwahi yule bwana. Naomba uwashe mic.
Nitaka tu nifahamu kidogo kwenye swala la injini hapo. Format ambayo mtakwenda nayo, hizo injini mpya mnapanga kuzitumia kwenye maeneo ambayo hamjagusa kabisa ama watakuwa wanapita mle ambapo mmekwisha kupita? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nitaka nifahamu kwa sasa hivi hadi kufikia kesho ni siku 30 tangu Chama cha Mapinduzi kimeanza kampeni yake. Pengine tathmini ikoje, kwa maana kwamba mmefikia asilimia ngapi ya maeneo ya Tanzania yote?
Tanzania tumeimaliza yote. Saizi kama ujenzi wa nyumba tuko kwenye finishing. Yaani hizi siku 30 sisi saizi ni finishing, vitasa, unajua rangi gani tutakuweka mapazia na vitu kama hivyo. Si kampeni imekushaisha hii. Saizi ni finishing tu, hata bati tulishapaua kama ni ujenzi wa nyumba. Saizi tunaangalia tu ni rangi gani bafuni, unajua vigae ni vipi vya hapa hapa nchini na vitu kama hivyo. Swali la mwisho kwa ndugu hapa.
Swali langu mwenezi ni kwenye msimamo wa au maamuzi ya chama sasa hivi kujibu ukweli kwa uongo. Na katika mazungumzo yako umezungumza sana kuhusiana na kile ambacho anakisema mgombea wa Chadema wa urais. Sasa maagizo ya chama katika nafasi labda ya ubunge na udiwani katika kujibu hizi hoja za ukweli na uongo yakoje?
Pale mwanzoni nilitoa maelezo kwamba ndugu Bashiru Ally Kakurwa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, amekwisha kutoa maelekezo wana CCM wote ambao wanashiriki kwenye uchaguzi huu moja kwa moja, kwa maana ya wagombea, lakini pia na viongozi wale ambao wanasimamia uchaguzi, wote wasiache uongo ukabaki kwenye maeneo yao. Tuna utaratibu wetu wa ndani wa kuhabarishana, kupeana taarifa. Hilo linaendelea kwenye ngazi za kata, majimbo, kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar. Kwa sasa hivi hata unasema frequency yetu ile kuzungumza na wanahabari na kufafanua ya mambo itakuwa kwa wingi zaidi kwa maana hiyo. Nirudie tena kusema nawashukuru sana ndugu wanahabari, asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2 Ki.
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda.